Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Qala Allah ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا آمنا قالوا وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. وإذا قيل لهم, napindizama kukisemwa kuambiwa wao, aminu kama amana nnasu, aminini kama walivyoamini watu, qalu, husema, anu'minu, je tuamini, kama amana sufahau, kama jinsi walivyoamini sufaha. Ala, jua na kutanabahi, innahum, hakika yao wao, humus sufahau, ndiyo wajinga, walakin la ya'lamun, lakini wao hawalitambui hilo. Mola subhanahu wa ta'ala aendelea kuelezea sifatul munafiqin baada ya kutuambia kwamba pindi wakiambiwa wasifanye ufisadi katika ardhi wasema wao ndo wenye kutengeneza, lakini Mola subhanahu wa ta'ala akatuthibitishia kwa kutuambia la, wao ndio wenye kuharibu. Ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Kisha tuambia hao wanafiki pindi kukisemwa kuambiwa wao aminu, aminini, kama amana nnasu, kama namna walivyoamini watu wengine, bimaana sahaba. Wakiambiwa aminini kama walivyoamini watu wengine, qalu, wao husema anu'minu, je tuamini, kama amana sufaha, kama jinsi walivyoamini hawa wajinga. Akili zao wao kwamba wote walioingia katika Uislamu ni wapumbavu, ni wajinga, na hasa kwamba wale waliomfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama wengi wao alikuwa ni dhuafa. Al-Imam al-Baydawi atuambia katika tafsiri yake, innama safahuhum li'tiqadihim fasadi ra'yihim au li'tiqadihim fasada ra'yihim wa litahqiri sha'nihim. Baydawi atuambia kwamba hawa munafiqin wamewafanya wale ambao kwamba wameamini ni wajinga. Kwa sababu gani? Li'tiqadi fasadihim, kwa kule kuitakidi ufisadi wa rai yao, fasadi ra'yihim, na kule kudharau lile jambo lao, na hasa kwamba fa inna akthara almu'minin kanu fuqara, kwa sababu waumini wengi walikuwa ni mafukara, wa minhum mawali, na wengi wao au miongoni mwao walikuwa ni watumwa, na watumwa ni watu dhaifu, watu ambao kwamba hawana nguvu, kina Bilal, kina Ammar na wengineo. Sasa kwa kuwa waliomwamini wengi mtume ni watu ambao kwamba ni mafukara, watu ambao kwamba ni wanyonge, sasa fikra zao wakajenga kaida, jambo ambalo kwamba limeshikwa na watu ambao kwamba ni dhuafa, basi jambo kama lile halina nguvu. Na hii ndiyo fikra ambayo kwamba mpaka sasa yaendelea. Neno mpaka aliseme au walifuate watu ambao kwamba ni kibar, watu wakubwa, lakini akisema mtu mwingine au jambo likafuatwa na watu wengine ambao kwamba ni wadogo wadogo, lile jambo hudharauliwa. Ndiyo kaida ambayo kwa mpaka sasa yaendelea fikra kama hizi. Ni sifatul munafiqin.
Aminu wa idha qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu, wao husema anu'minu, je tuamini kama amana sufaha? Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala akamwambia la, waliomwamini mtume si sufaha, ala jua na kutanabahi, innahum, hakika yao wanafiki, humus sufaha, ndiyo wa mapite, ndiyo wajinga, walakin la ya'lamun, lakini hawalitambui hilo. Wa idha laqu alladhina amanu, wanafiki pindizama wakikutana na wale ambao kwamba wameamini, yani sahaba, qalu, wao husema amanna, sisi tumeamini. Wa idha khalau, na pindi wakikaa faragha, ila shayatinihim, na mashetani wao, qalu, husema inna ma'akum, hakika yetu sisi tuko pamoja na nyinyi. Innama, hakika si jambo lingine, nahnu mustahziun, sisi ni wenye kuteza shere. Wanafiki katika sifa zao Mola atuambia pindi wakikutana na wamezoamini masahaba, qalu, husema amanna, sisi tumeamini, bimaana masahaba wawafikirie kwamba wao wako pamoja na wao. Lakini wa idha khalau, pindi wakiepukana au wakikaa faragha, ila shayatinihim, kwenda kwa mashetani wao, bimaana ruasaihim, kwa viongozi wao. Qur'ani imewaita ni mashetani, viongozi wa wanafiki Qur'ani imewaita ni mashetani. Kwa nini imewaita mashetani? Ulama watuambia innama summu shayatinu lianna kulla ra'isin minhum ma'ahu shaytanun yuwaswisu lahu wa yuallimuhu almakr, kwa sababu kila kiongozi ana shetani huwa humfundisha vitimbi. Mafhumu alkalama, kila shetani, kila raisi huwa ana shetani wake humfundisha jinsi ya kufanya vitimbi tu. Ndio maana Qur'ani ikawaita wale ruasaul munafiqin kwamba ni kina nani? Ni mashetani. Wengine wakwambia la, hii ni istiara. Istiara kwamba wale ruasaul munafiqin wameitwa ni mashetani kwa kule kupoteza kwao watu, ndio Qur'ani ikawaita ni mashetani. Kwa mnafiki hana tofauti na shetani. Mnafiki kazi yake ni kupoteza ambao kwamba wameamini, na basi vile vile wanafiki kazi yao ni namna hiyo hiyo, na Qur'ani ndiyo ikathibitisha kwamba wao ni mashetani. Wa idha khalau, na pindi wakikaa faragha, ila shayatinihim, na mashetani wao, qalu, husema inna ma'akum, hakika yetu sisi tuko pamoja na nyinyi. Innama, hakika si jambo lingine, nahnu mustahziun, sisi ni wenye kuteza shere, wenye kufanya istihzai. Allahu yastahzi'u bihim, Mwenyezi Mungu yuwawateza shere wao. Wayamudduhum, na yuwawapa muda wao, fi tughyanihim, katika upotevu wao, yamahun, wazingezinge kwa kutahayari. Mola Subhanahu wa Ta'ala baada wao kusema kwamba wao wateza shere, bimaana kana kwamba hawajulikani ambalo kwamba wanalifanya, Qur'ani ikatwambia basi Mola nao huwateza shere. Hii ulama waita babul mushakala. Katika balagha kuna kitu wakiita mushakala katika masala ya ilmu almaani, kitu kufanana. Atuambia mushakala ni ittifaqu fi lafdhi ma'a al-ikhtilafi fi al-ma'na, liafikiane temshi, matemshi mawili yaafikiane lakini maana yawe ni tofauti. Sasa hawa wamteza shere Mwenyezi Mungu, na Mola ashasema na wao huwateza shere. Sasa shere ya Mwenyezi Mungu ndo shere yao, ittifaqu fi lafdhi. Je, Mungu huteza shere? La, Mungu huadhibu. Mungu hana cha kuteza shere, lakini ni mimbabi almushakala ayujazihi, Mola yuwalipa kwa kile kile kilma walichokitumia, naye Mola akatumia kilma hicho hicho ambao kwamba wao wamekitumia. Lakini maana si kwamba Mungu naye huwateza shere, la, Mungu atawadhibu, bimaana Mungu sayuadhibuhum, Mola atawaadhibu. Shere ya Mola ni kule kuwaadhibu. Tumefahamiana hivyo eh? Shere yao ni ile kuhadaa watu kwamba wajulikane Yani wao wajiona kama hawajulikani, like bimaana kama wateza shere sasa, lakini Mola yuwajua. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum, na huwapa muda wao, fi tughyanihim, katika kule kupotea kwao, yamahun, wazingezinge. Mola huwawacha tu wafanye wanavyotaka, na Mola subhanahu wa ta'ala yuko namna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia inna Allaha la yumli lidhalim hatta idha akhadhahu lam yuflithu, hatta idha akhadhathu la yuflithu. Mola subhanahu wa ta'ala humpa muda yule dhalim, wewe dhulumu tu, endelea kudhulumu tu, lakini pindi Mungu akikukamata, hukukamata, inna akhdhahu la shadid, kukamata kwa Mwenyezi Mungu ni kukubwa. Famahilil kafirina amhilhum ruwaida, Mola atuambia katika surati At-Tariq, famahilil kafirin, wapatie muda makafiri wafanye wanavyotaka. Amhilhum ruwaida, wape muda mchache, karibuni tu mimi nitafanyaje? Nitawakamata. Na ndio kaida ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wewe endelea kudhulumu tu, wewe endelea kufanya unafiki tu, Mola usiwadhania kama ambo kwamba hujulikani, Mola hukuachi, lakini pindi zama akikushika ndo utajua umekamatwa kikweli kweli. Ulaika, hao wanafiki, alladhina, ndiyo ambao kwamba ishtarau dhalalata, wameununua upotevu, bilhuda, kwa uongofu, fama rabihat tijaratuhum, haikupata faida biashara yao, wama kanu muhtadin, wala hawakuwa ni wenye kuongoka. Mola Subhanahu wa Ta'ala awaambia wanafiki, ishtarau dhalalata, hao ndio wale ambao kwamba wamekwenda kununua upotevu kwa thamani ya uongofu. Subhanallah, nini maana yake? Hii ni isti'aratun tasrihiyya. Ulama ulbalagha watuambia hii ni isti'aratun isti'ara ya wazi. Ishtarau dhalalata, upotevu tangu lini ukanunuliwa? Haununuliwi. Sawa hivyo eh? Wala alhuda haiwezi kununua kitu chochote. Lakini kwa nini Mola Subhanahu wa Ta'ala atumie isti'ara kama ishtarau dhalalata bilhuda? Kwa sababu asili ya mtu ni muongofu. Asili ya mtu ni muongofu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mwanadamu huzaliwa kwa fitratul islamia, huzaliwa yeye ni Muislamu. Sasa fa imma abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi, sasa wale wazazi wake ndio ambao kwamba watamfanya wawe Mayahudi au wawe Manasara, lakini asili yake mtu ni mwongofu. Sasa na hawa wameletewa mtumi, wameletewa na Uislamu, hasa wamempata mtumi mwenyewe. Sasa alhuda wanayo mikononi mwao. Alhuda ndiyo thamani ambayo kwamba walikuwa wako nayo, lakini wakaona la, wakaona kitu cha thamani zaidi kwa wao ambao kwamba ni nini? Ni adhalala. Ndo wakachukua ini alhuda wakaununulia nini? Upotevu. Sijui tuwafahamiana tashbihi hizi, lazima tuwe makini katika kuzibainisha eh? Alhuda ndiyo thamani, ndiyo senti, mafhumu alkalam eh? Adhalala ndiyo kitu chenyewe ambacho kwamba chataka kununuliwa. Sasa wakachukua alhuda wakafanya nini? Wakachukua kama mfano, mimi nina jiwe, tamam, mimi nina jiwe hili, kisha nina na dhahabu. Sasa kikaida yani nina jiwe niko na dhahabu. Sasa nikatoa jiwe kisha mtu nikatoa dhahabu kisha mtu akanipatia nini? Akanipatia jiwe. Mafhumu alkalam, ndio maana yake. Ishtarau dhalalata bilhuda, wao walikuwa wana dhahabu ambao kwamba ni alhuda, ambaye kwamba ni mtumi, ambao kwamba ni Uislamu, alikuwa wanao mtumi, yuko ndani ya vifuni wako, yuko nao, na hasa ni kwamba wamemwamini mtumi, kwa sababu aya al-ayatu tatahaddathu anil munafiqin kanu mu'minin, wamemwamini alikuwa mtumi. Sasa alikuwa washamiliki nini? Washamiliki dhahabu ambao kwamba ni ile alhuda, lakini wakaona la, hii ni si thamani kwetu sisi, thamani ni lile jiwe.
Wakabadilishana, wakatoa dhahabu wakapatiwa nini? Wakapatiwa jiwe. Ishtarau dhalalata, waliununua upotevu, bilhuda, kwa kitu thamani ambacho kwamba ni nini? Ni uongofu. Tumefahamiana hii ni istiara, ni mambo ya tashbihi. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala endelea kutuambia fama rabihat tijaratuhum. Subhanallah, haikupata faida biashara yao. Sasa kuna faida gani alhuda na aldhalala? Fama rabihat tijaratuhum, hii ni min babil at-tashrih. Masala haya ya istiara, kuna masala istiaratun murashaha, wenyewe watuambia murashaha ni nini? Kwa kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ametaja masala ya shara, masala ya kununua, ya kuuza na kununua. Baada ya kununua huwa kuhitajiwa faida. Tumefahamiana hivyo. Sasa ndio Mola akaileta nini? Fama rabihat tijaratum, si wao ishtara, wamefanya biashara ya kununua upotevu kwa uongofu. Sasa Mola atuambia haikupata faida ile biashara yao. Ni uslubi wa hali ya juu katika balagha na katika istiara, kutaja kitu ambacho kwamba ni mulaim na ile tashbihi, ambapo kwamba lazima kwanza utangulize tashbihi kisha ulete nini, au kama utangulize istiara kisha ulete ile mulaim, kama ule ubeti innal madarisa linnajati safainu abarat biha bahra allalali madainu. Ubeti wa Sheikh Muhammad bin Abi Bakr al-Burhan, mmoja katika wanazuoni walikuwa Tanzania, shakufa, asema innal madaris, hakika madaris, linnajati, katika kufaulu, safainu ni kama mfano wa majahazi, abarat biha bahra allalali madainu, miji imepita kupitia kwa majahazi hayo bahari ya upotevu na wakaokoka. Sasa kule ametaja safainu, majahazi, majahazi yatembea baharini, akona sasa alete kitu ambacho kwamba chaendana na ile tashbihi yake, ndo akaleta nini? Akaleta bahari, kwa kuwa bahari yatembea katika majahazi, jahazi yatembea katika nini? Katika bahari. Ndio ambavyo kwamba imetumika mahala kama hapa. Mathaluhum, mfano wao wanafiki, kamathali alladhi istawqada nara, ni kama mfano wa yule ambaye kwamba amewasha moto. Falamma adaat ma haulahu, kulipotoa mwangaza pambizoni mwake, dhahaba Allahu binurihim, Mwenyezi Mungu aliuzima moto wao, watarakahum, na akawaacha wao, fi dhulumatin, katika ziza, la yubsirun, hawaoni. Mathaluhum, mfano wa wanafiki, kamathali alladhi, ni kama mfano wa yule ambaye kwamba istawqada nara, amewasha moto. Amewasha moto mahala ni giza, amewasha moto mahala ni kiza, akaona awashe moto ili watu wapate nini? Wapate mwangaza. Falamma adaat, paliponawiri pale mahala, palipotoa mwangaza, dhahaba Allahu binurihim, Mwenyezi Mungu akauzima ule moto wao, akaizima ile nuru yao. Watarakahum fi dhulumatin la yubsirun, akawaacha wao katika ziza hawaoni. Nini maana ya aya hii? Atuambia kwamba hawa wanafiki mfano wao kwamba kamathali alladhi istawqada nara, kama mtu aliowasha moto, bimaana alislam, Uislamu umewajilia wao, mafhumu alkalam. Sasa falamma adhaat, Uislamu uliponawiri au uliponawirisha mahali pake pambizoni mwake, dhahaba Allahu binurihim, Mwenyezi Mungu akaondoka na ile nuru, akauzimia ule moto wao. Watarakahum fi dhulumatin, bimaana ma haulahu, bimaana almu'minin, wale waumini ndio wakanufaika na nini? Na ule moto. Mafhumu alkalam, wakanufaika na ule moto, lakini wao hawakunufaika. Mwenyezi Mungu akaichukua nuru kama ile. Au maana nyingine watuambia kwamba hawa watu Walikuwa katika njia ni wenye kutahayari, hawaoni mbele, maskini ya Mungu, hawaoni mbele hawa watu. Yaabuduna al-asnam wa yaqtuluna auladahum, si ndio tunavyoambiwa katika sira na katika tarikh. Mola Subhanahu wa Ta'ala akawaletea nuru ya Uislamu. Sasa ile nuru, falamma adaat, iliponawiri ile nuru au ile nuru ilipokuja, amanu, waliamini biidhahari kalimat al-iman, kalimati al-iman, kwa kule kudhihirisha kilma cha iman. Ndio kama wao sasa waliwasha moto, kwa maana mingine ni kama wao ndio wameasha moto kwa kule kudhihirisha kilma cha iman. Kisha fa idha matu jaahumul khawfu wal adhab, pindi wakifa itawajilia wao nini? Adhabu. Ndio dhahaba Allahu binurihim, wameasha moto ili watembee waonekane. Tumefahamiana hivyo eh? Lakini sasa waliopata nuru ni watu wengine, wao hawakufaidika na nuru kama ile. Summun ni viziwi, bukmun ni mabubu, umyun ni vipofu, fahum la yarjiun, hao hawawezi kurejea. Summun, Mola Subhanahu wa Ta'ala awaambia wanafiki, summun, hao ni kama ambao kwamba ni viziwi, bimaana hawasikii ya kweli, hawasikii maneno ya mtume, hawasikii maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bukmun ni vipofu, la yaquluna alhaq, hawasemi maneno ya haki. Umyun ni bukmun ni mabubu, afwan, bukmun ni mabubu, hawazungumzi maneno ya sawa. Umyun ni vipofu, hawaoni ya haki. Fahum la yarjiun, wao hawawezi kurejea. Sasa chukua hii ni aya, kisha rejea na kule nyuma. Mola atuambia kwamba wama hum bimu'minin wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Tukasema kwa nini Mola asiseme wama amanu, wala hawakuamini? Akasema wama hum bimu'minin, si wenye kuamini hao watu ukawafanyaje ya Rasulullah? Hakuna namna vile utawafanya waamini. Kwa sababu gani? Summun, hao ni viziwi. Tumefahamiana hivyo, watasikiaje maneno yako? Bukmun ni mabubu, umyun ni vipofu, la yubsirun, hawaoni mbele. Au kasayibin minas samaa, wakati umetuishia na hapa. Au kasayibin minas samaa ndo kuna balagha za ndani kweli kweli, kuna tashbihi ngumu zaidi, yataka makini na wakati umetuishia, itabidi mambo ya kwenda haraka haraka. Au kasayibin minas samaa, na kisha yakadul barqu yakhtafu absarahum. Tutakomea hapa insha Allahu taala. Juma litakalokuja tutazimaliza hizi aya mbili, kisha tutaangalia kama ni kuendelea na mbele, kwa sababu baada hiyo summun bukmun au kasayibin minas samaa na yakadul barqu, ndo Mola yuamalizia kuelezea wanafiq. Kisha ya ayuhan nasu abudu rabbakum, masala mengine. Sasa kipimo alikuwa tukomee hapa, lakini wakati umesogea sana, tutakoma hapa na insha Allahu taala juma litakalokuja tutazikamiliza hizi aya mbili zilizobakia. Mola tuwafikie kwa haya tuliyosema, ayajalie fi mizani hasanatina yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.